Na hizi ni stori za Kitana.
Leo nipo na Ustaz Shabani, tutazungumza na tutajadiliana kuhusu ni nini haswa kinachopelekea watu hao kufanya ukatili. Karibu.
Haya, asante. Kinachopelekea labda watu kufanya ukatili labda ni kutegemeana labda na hali ngumu ya ugumu wa maisha. Hilo pengine labda huenda ikawa ni sababu pia ya kufanya ukatili. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba tayari tunatakiwa kama wazazi wakae basi na familia zao, ili basi angalau waweze kuangalia kwamba ukatili huu ni kwa sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka watu kufanya ukatili.
Ina maana unataka kuniambia kwamba maadili, kama mtu hajapitia katika maadili yale malezi mazuri, inaweza ikampelekea huyu mtu kufanya ukatili?
Inapelekea kufanya ukatili kwa sababu mtu kama amekuwa katika maadili mazuri ya wazazi, basi tayari hawezi kufanya maadili mabaya, kwa sababu tayari malezi yakiwa yamekamilika vizuri kwa wazazi, basi inapelekea kwamba hata mambo yake yanakuwa ni mazuri, kwa hiyo hawezi kufanya ukatili. Kwa hiyo kufanya ukatili inategemea kwamba pengine labda usipopata malezi mazuri, basi inapelekea watu kufanya ukatili. Pale kama viongozi, kama wa kidini, kama ulivyosema maimamu, ni kwamba tayari tunahakikisha kwamba tayari kila tunapokutana katika sehemu za ibada, basi mara nyingi basi kila anaposimama kiongozi, basi huwa anasisitiza sana kwamba basi ile angalau basi tuweze kupunguza ule ukatili na nini, lakini kikubwa zaidi sana tunahusia kwamba watu tulelewe katika maadili mema. Kwa hiyo tunaposimama katika sehemu zile, mara nyingi tunakuwa ni wenye kuwahusia watu ili basi angalau waweze kufata maadili mema ili waweze kuepukana na mambo ya ukatili.
We kama ustazi umeshuhudia ni ukatili wa aina gani ambao umewahi kushuhudia ambao ukifanywa na mtu?
Kuna ukatili baadhi nyingi, kwa sababu inawezekana kwamba pia kuna ukatili pia wa kijinsia, lakini pia kuna ukatili ambao tayari kuna wengine wanapewa watoto wawalee. Sasa katika kule kumlea mtoto, basi anaweza akampa kazi nyingi ambazo si katika uwezo wake. Ule pia ni katika ukatili ambao nimeushuhudia.
Nipo na Ustazi Shabani hapa tukizungumzia ni namna gani ambavyo ukatili huu ukiendelea kufanywa haswa hapa wilayani Kiteto, na kubwa zaidi leo tunaangazia tu kile ambacho kwamba ni vitu gani ambavyo sasa vinavyopelekea huyu mtu kufanya ukatili, ni nini kinachomsababisha, au huyu mtu alishawahi kufanyia ukatili, au huyu mtu ni malezi, au ni kulingana na ile jamii inayomzunguka, huenda labda ndo sababu ambayo inampelekea huyu mtu kufanya ukatili. Kwa kumalizia tu ustazi, labda una chochote cha kumalizia kumweleza msikilizaji hapa anayekusikiliza?
Cha kumalizia ni kwamba tayari ili kuweza kuepukana na ukatili mbalimbali ni kwamba tayari tunatakiwa basi kama wazazi wawe na msisitizo kutokana na familia zetu, tuzielekeze kwamba ziishi katika maadili mazuri, lakini pia tuangalie pia na jamii ambazo tunaishi nazo, pia tujaribu basi angalau kukaa nao, basi angalau kuweza kuzungumza nao kwamba tayari tuweze kupunguza ukatili, ila tu ni kwamba tayari tukiwa tunaishi maisha mema vizuri, basi kikubwa ni kwamba tayari tuzungumze nao basi angalau waweze kupunguza ukatili.
Mpaka hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Nilikuwa na Ustazi Shabani.
Stori za Kitana.